Matatizo mengi ya kiroho ushindi wake unategemeana na wewe unakiri nini. Kuna baadhi ya vifungo au changamoto za kiroho, ili uweze kupata ushindi ni lazima ukiri ushindi. Kama hujakiri ushindi, manake katika ulimwengu wa roho adui ataendelea kukutesa. Kuna baadhi ya vitu kama hujaomba, kama hujasema chochote, haviwezi kutikisika wala kukuachia. Na tunapoomba manake tunakiri ushindi, tunaenda kinyume na vile vitu ambavyo vinatawala maisha yetu. Vitu vya kiroho vina mahusiano makubwa na kutamka. Na ndio maana katika imani tunaona Mungu alikuwa anatamka na vitu vinakuwa. Mungu alikuwa anasema na vitu vinakuwa. Mungu alikuwa anazungumza, vitu vinatokea. Na ndio maana Bwana Yesu anafahamika kama Neno, kwa maana kwamba yeye kikitamkwa chochote anafanya. Yeye kikitamkwa chochote anakuwa kile kitu. Uhalisia wa vitu vya kiroho unaanza kwa kutamka. Yaani unavyotamka ndio unavyoumba vitu vya kiroho. Unavyovisema vitu, nataka kiwe hivi, nataka kiwe hivi, ndio vitu vinatokea. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 18 mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Na mstari wa 20 anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Yaani ushindi wako, mafanikio yako inategemea kinywa chako kinanena nini. Inategemea kinywa chako kinazungumza nini. Kama kuna kipindi chochote ambacho unapitia ambacho si sawa, usikikubali. Lazima ukikatae. Lazima ukipinge. Lazima ukikatae kabisa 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 kabisa. Kama hujakikataa kitakuwa kwenye maisha yako. Na kuna baadhi ya vitu ili vitokee kwako lazima ukiri. Ukikiri ndio mambo yanatokea. Ukikiri ndio vitu vinatokea. Ukikiri ndio vitu vinaonekana. Na kuna vitu inabidi uvipinge kabisa. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inazungumza kwamba basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa kupinga ni lazima uende kila kinyume. Lazima uende kila kinyume na matamko yake na kazi zake na maneno yake na vitu vyake. Kama kuna mambo yoyote ambayo unatamani uone ushindi, anza kukiri ushindi. Anza kwenda kinyume na kila maneno na kila matamko. Anza kurudi kinyume na kila hivyo vitu vyote. Kuna vitu vingine kama hujavipinga, kama hujavikataa, vitakuwa kwenye maisha yako. Kuna vitu vingine kama hujakataa kwamba viondoke kwako, vitakuwa vya kwako. Inafika mahali mtu anasema ugonjwa wangu, matatizo yangu, shida zangu. Lazima ukatae kwamba hivi si vya kwangu. Lazima uvunje mpaka huo, sema mimi sio vya kwangu. Sema mimi nakataa, sio vya kwangu, sio vya kwangu kwa jina la Yesu. Sio vya kwangu. Yaani kataa, kataa. Kama ukikataa kutoka ndani ya moyo, utauona ushindi. Lakini kama utaendelea kukubali na kuona kwamba ni sehemu ya maisha, na kuona kwamba ndio maisha yatakuwa hivi, ndio hali yetu iko hivi, vitakutesa na vitafanya maisha yako yasiwe na furaha. Unaweza kujipa furaha mwenyewe kulingana na kile unachokikiri. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kinywa kinaumba. Kinywa chako, maneno ya kinywa chako yanaumba. Yanaumba kabisa. Yanaumba na kila kitu kinaweza kutokea. Na kitu kinaweza kikaonekana. Yanaumba maneno ya kinywa chako. Mtu wa Zaburi, mtunga Zaburi aliwahi kusema neno hili ambalo kuna wakati ninaamini kwamba hata wewe ukilitumia linaweza kukupa nguvu. Kuna wakati alipitia mapito mengi na changamoto nyingi, akatamka ushindi katikati ya changamoto, katikati ya magumu. Kwenye Zaburi ya 118 na ule mstari wa 17 akasema kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Utaona ni kwamba alijua changamoto na magumu, lakini hakuyakubali. Manake mauti ilikuwa mbele yake, hakuikubali kwamba mauti ile ni ya kwake. Akasema sitakufa. Na wewe kuna baadhi ya vitu unaumwa, unaona ugonjwa ni wa mauti, unaona ugonjwa ni wa tatizo kubwa, nenda kinyume nao. Nenda kinyume na huo ugonjwa. Nenda kinyume na hiyo changamoto. Nenda kinyume na hayo matamko. Nenda kinyume na hiyo shida. Nenda kinyume na hayo mambo yote. Nenda nao kinyume. Yani nenda kinyume, hata kama yanasema ni hivi, wewe batirisha, batirisha, ondoa, sema sio hivi, itakuwa hivi. Na kile unachokitamka katika ulimwengu wa roho, katika imani, Mungu anakithibitisha.
na kitakuwa kama vile ambavyo unavyotamka, na kitakuwa kama vile unavyosema, na kitakuwa kama vile unavyozungumza, kwa sababu kile unachokikiri ndicho kitakavyokuwa. Kuna wakati Bwana Yesu aliletewa taarifa ya Lazaro. Lazaro alikuwa ni rafiki wa Bwana Yesu, alikuwa na ukaribu mzuri, na akaletewa taarifa kwamba Lazaro hawezi na ana hali ngumu ya kiafya. Na Yesu alipoambiwa maneno ya Lazaro, alijibu kwamba ugonjwa wa Lazaro sio wa mauti. Lakini ukweli wa mambo, ugonjwa wa Lazaro ulikuwa ni wa mauti, na Lazaro alikufa kweli. Lakini Yesu anasema hapana, Lazaro ugonjwa wake sio wa mauti. Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura 11 mstari wa 4 ya kwamba naye aliposikia alisema, yani Bwana Yesu aliposikia kwa habari ya ujumbe wa ugonjwa wa Lazaro ya kwamba hawezi, yeye alisema ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Inatufundisha kwamba ni kweli kuna tatizo ambalo lipo, ni kweli kuna tatizo ambalo umempelekea Yesu, ni kweli kuna shida umempelekea Yesu, lakini katika ulimwengu wa roho shida yako ndani yake na utukufu wa Mungu, matatizo yako ndani yake na utukufu wa Mungu, kwa sababu kadri utakapofunguliwa na Mungu utamtukuza Mungu na utukufu wa Mungu utainuliwa. Tunakumbuka wakati ambao Yesu alikutana na mtu ambaye alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa. Ndugu zake na watu wengine walikuwa wanawaza ni kwa nini amezaliwa kipofu. Na hata wanafunzi wa Yesu akamuuliza, Rabi, ni kwa nini mtu huyu amezaliwa kipofu? Ni kwa sababu ametenda dhambi au ndugu zake walitenda dhambi? Yesu akasema hapana, si yeye wala si ndugu zake, bali ili tatizo lipo ili mapenzi ya Mungu yatimizwe, ili jina la Mungu litukuzwe. Na tunaona kilichotokea. Bwana Yesu alifanya muujiza, akafinyanga tope chini, maana yake alionyesha kwamba yeye ni muumbaji. Alionyesha kwamba yeye anahusika na uumbaji, kwa sababu mwanadamu ametokana na ardhi, na tatizo la yule mtu lilikuwa ni la kuzaliwa. Kama lilikuwa ni la kuzaliwa, ilibidi ufanyike uumbaji mpya katika ulimwengu wa roho. Yesu akafinyanga tope, akaweka mate yake ya kuunganisha uhai, akampaka kwenye macho yake, na yale mate na ile vumbi, akamwambia nenda ukajichove na ukanawe kwenye birika. Alipoenda kunawa, magamba ya macho yaliachia, uponyaji ukatokea. Ndugu zake waliinuka na baadhi ya watu wa dini wakainuka wakasema, kwa nini mtu huyu ameweza kuona, nani amemfungua? Vita ikawa kubwa, na ilikuwa amefunguliwa wakati ambao dini inakataa, na wakamuinukia ndugu zake na yule mtu, lakini haikusaidia sana kwa sababu tayari ameshafunguliwa. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa kwetu mbele za Mungu ni fursa kama tukitumia vizuri vinywa vyetu. Tumia vizuri kinywa chako. Tumia vizuri maneno ya kinywa chako. Kataa baadhi ya vitu, vunja baadhi ya vitu, kiri baadhi ya vitu. Unaposema ninang'oa, ninaharibu, ninabomoa, katika ulimwengu wa roho umeumba. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kikubwa kimetokea. Unajua mambo ya kiroho ni kama mambo ya kijinga kidogo. Biblia inazungumza kwa habari ya wale wakoma walipokuwa wameona njaa imekuwa kali na wako kwenye eneo ambalo hawawezi kupata msaada, walifanya maamuzi kwamba twende, kama wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Walipokuwa njiani, Mungu aliangalia nia yao na yale maneno waliokuwa wamezungumza. Maandiko matakatifu yanasema kwamba wakati wanaendelea kutembea, Mungu aliwasikilizisha maadui wa upande wa pili, yani wale Washami, wakasikia kama jeshi linakuja, wakaona kama kuna vishindo vya ajabu, wakasikia kama magari ya vita yanakuja, wakakimbia. Kumbe tunapoweka nia katika mazungumzo yetu na tukamshirikisha Mungu, hata kama kuna jeshi, kuna ugumu, kuna vita, kuna vizuizi, tukiweka nia katika matamshi, Mungu anatusaidia. Matamko yako yana mahusiano na ufungulivu wako. Kataa kushindwa. Kushindwa kusameheki. Mtu anayeshindwa hasameheki kwa sababu Kristo alishatushindia. Yaani hakuna jambo ambalo unaweza kufanya mimi nishinde vita. Yaani vita alishatushindia Yesu. Ukishindwa ni wewe, sio Yesu ameshindwa. Tumia vizuri kinywa chako. Usiyakubali baadhi ya mambo kwenye maisha yako.
Yakatae kabisa, yaondoe kabisa. Naanza kukiri baadhi ya vitu. Kiri ushindi, kiri uzima, kiri, kwa sababu wokovu unapatikana kwa njia ya kukiri, kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 wa 10 na kuendelea. Yaani wokovu ili upate ni lazima ukiri. Unapokiri ndio wokovu unapatikana. Kama ukiri itakuwa kama vile ambavyo uko kimya. Enyi wenye kumkumbusha Bwana msio na kimya. Usinyamaze kimya, omba. Imani yako ndogo, omba. Changamoto ni kubwa, omba. Mungu atakusaidia. Kiri ushindi, kataa hayo matatizo, kataa hiyo shida, kataa hayo mapito, kataa huko kushindwa, kataa hiyo aibu, kataa, kataa. Unapitia changamoto, unataka kuolewa, unataka kuoa, unataka kununua kitu fulani, unataka upate uponyaji, unataka kufunguliwa kwenye jambo fulani. Kuna baadhi ya vitu unatakiwa vikatae na vingine uvikiri. Vingine unasema hili sio fungu langu, hili sio tatizo langu. Mungu, huu sio mpango wako, huu ni mpango wa adui, na mimi siwezi kukubali nikawa natumika kwenye mpango wa adui. Nataka nikuombee sasa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako, naungana na imani iliyotoka kwa mtumishi wako ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Ninaenda kila kinyume na kila matamko yaliyowahi tamkwa kwangu. Naenda kila kinyume na kila usemi uliowahi kusemwa kwangu. Uniachie kuanzia sasa. Kila matamko ya aibu, kila matamko ya kushindwa, kila mahali ambapo nilikata tamaa, Baba, ninaenda kila kinyume navyo. Kuanzia leo mimi ni mshindi. Kuanzia sasa mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya hofu, roho ya woga, roho ya kushindwa, kunikatisha tamaa, niachie kwa jina la Yesu. Niachie kwa jina la Yesu. Niachie kwa jina la Yesu. Napokea uhai, napokea uzima, napokea ushindi katika jina la Yesu. Endelea kuomba pamoja nami. Bwana Mungu, nakushukuru kwa neema hii. Asante kwa sababu mtu huyu umempenda na umemkusudia. Huenda kuna mtu alikuwa anajitamkia kushindwa, na yuko mwingine alitamkiwa maneno, pengine na watu wa familia, pengine na watu waliomzunguka, wakasema tutaona, tutaona kama atafika mahali fulani. Baba, tunaenda kila kinyume na hayo maneno, tunayabatilisha. Nabatilisha kila matamko ya giza, nabatilisha kila matamko ya maadui yaliyowahi kutamkwa juu ya mpendwa huyu, yaliyowahi kutamkwa juu ya nafsi hii, na yafuta na kuyafunga katika jina la Yesu Kristo. Kwa neema ulionipa kama mtumishi wako, natamka ushindi kwa mtu huyu, natamka kuinuka tena kwa mtu huyu, natamka kuwezekana tena. Haijalishi ameshindwa mara ngapi, maana liko tumaini tena kwa mti uliokatwa, unaweza kuchipuka tena. Nami naachilia neema kuchipuka. Pokea neema kuchipuka, ukachipuke tena, ukastawi tena. Hayo ambayo ulikuwa unayaona sasa hautayaona tena, maana jeshi la Bwana liko upande wako. Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Kila mpango wa shetani na ubatilisha kwako, kila kazi ya giza na inyamazisha kwako. Mungu akutetee kila nguvu za kipepo, kila nguvu za uharibifu, mashambulizi ya usiku, maroho ya kipepo na amuru yashindwe. Huyu adui anayekuhubiria uongo, anayekwambia utaferi, anayekwambia utakufa, anayekwambia utashindwa, na amuru ashindwe. Hiyo nafsi ya uongo na amuru ishindwe, mawazo ya uongo yashindwe katika jina la Yesu. Toka kuanzia sasa, toka wewe roho chafu, toka wewe mawazo mabaya katika jina la Yesu. Natamka ufungulivu kwako. Mungu akufungue, Mungu akupe neema, akupe kibali, akupe nguvu, akupe ushindi. Kuanzia sasa inawezekana, inawezekana, inawezekana. Yesu amekupa neema, Yesu amekuchagua, Yesu amekuona unafaa, unaweza, inawezekana. Mungu akusaidie na akupe neema katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia. Unahitaji kupata msaada wa uendelevu wa maombi, wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Pia unaweza kutembea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Subscribe ikiwa unabarikiwa na huduma hii. Mungu akubariki.